Mheshimiwa Naibu Spika, maeneo mengi ya jiji la Dar es Salaam yanapata maji kama serikali ilivyoahidi kupitia bunge lako tukufu baada ya kukamilisha miradi mikubwa ya maji ambayo ilikamilika mwaka 2016. Serikali inatambua kuna baadhi ya maeneo ya jiji hilo hayajapata maji kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo ongezeko la watu na ukuaji wa jiji la Dar es Salaam pamoja na upatikanaji wa maeneo ya kupitisha miundombinu ya miradi. Asilimia 80 ya wakazi wa jimbo la Kibamba wanapata huduma ya maji. Maeneo ambayo hayapati maji kwa sasa ni maeneo ambayo yapo kwenye miinuko mikubwa, ili kuhakikisha wananchi wote wa jimbo la Kibamba wanapata maji, hasa wanaoishi katika miinuko mikubwa. Serikali inaendelea na ujenzi wa matenki katika eneo la Msakuzi Kusini na Malamba Mawili Juu kwa lengo la kuhakikisha wananchi wote wa jimbo hilo wanapata huduma ya maji. Mheshimiwa Naibu Spika, suala la kuwasilisha taarifa ya utekelezaji wa miradi, kiti kilishatoa mwongozo suala hili katika mkutano wa pili kikao cha 9 kilichofanyika tarehe 5 mwezi wa pili 2016. Katika mwongozo wa kiti ilielekezwa kama ifuatavyo, naomba kunukuu: Bunge la 11 litakuwa linaweka utaratibu wake wa namna bora ya kufikisha maelezo kwa waheshimiwa wabunge kwa nyakati tofauti. Nataka kujua ni mitaa ipi katika jimbo la Kibamba maji hayatoki. Sasa kama mbunge mitaa yako hujui ipi inayopata maji, unawezaje kuniuliza mimi Mheshimiwa Waziri? Labda kwa ushauri mdogo tu nimshauri kaka yangu afanye ziara katika jimbo lake, aone kazi kubwa ambayo inayofanywa na serikali. Aende Hodongo aone mtekelezaji wa mradi unaofanyika, aende katika kata ya Matosa aone utekelezaji wa miradi unaofanyika, na mimi nipo tayari kuombazana na wewe nikakuonyeshe kazi nzuri iliyofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nimhakikishie anayelala na mgonjwa ndio anayejua mihemo ya mgonjwa, na kushauri uende jimboni na ufanye ziara uone kazi kubwa inayofanyika. Lakini kuhusu swali la pili, tunatambua kabisa baadhi ya miradi ya utekelezaji wa miradi ya maji imekuwa kusuasua. Lakini sisi kama Wizara ya Maji tumekuwa tukichukua hatua kwa wahandisi wababaishaji, lakini pia tumeanzisha sasa wakala wa maji vijijini. Nataka niwahakikishie tumejipanga vizuri katika kuhakikisha tunatatua tatizo la maji. Wahandisi wote wababaishaji hawana nafasi katika Wizara ya Maji. Tumejipanga katika kuhakikisha wakala huu unaenda kutatua tatizo la maji vijijini. Asante sana mheshimiwa.